Unapopiga mwanamke ngumi, konde, ha? Unapompiga na kumuumiza, na huyu ndio mwanamke ambaye umejaliwa kuamka naye, ulale naye, akuzalie, akupikie, akutunze na wewe umtunze. Inapofika pale unapopiga mwanamke makonde, mangumi, ha? Huwa huyo ni nani kwako? Manake wamuitaje? Ha? Mwingine asema mimi nitamnyorosha. Kwa nini basi usimnyoroshe na maneno mazuri, maneno matamu? Nyinyi ni watu wazima. Mnapokutana mnaelewana kama wapenzi, mnaambia na maneno matamu matamu. Sasa hufika wapi pale ambapo wewe umesema lazima huyu atasikia kwa ngumi, makonde, kukanyagwa, kudhulumiwa? Na dhulma haiji kwa kupigwa peke yake, huja pia kwa ile ambayo tunaita emotional abuse. Maanake hiyo pia imezidi. Kwanza wengine wanasema emotional abuse is worse than physical abuse. Siwezi nikajua ipi ina uzani isipokuwa yule mtu ambaye atakaye kuambia wewe. Naposema watu wasipigane, watu wasiumizane, ni kwa vile kuna kitu kinaitwa heshima. Heshima inapokosekana, basi ndio hapo mtu atasema mimi nitakunyorosha, nitakupiga, utanijua wewe ni nani. Sisemi la uongo. Mimi sijaona kwa miaka hii ambayo nimekuwa katika mahusiano ya ndoa, hata siku moja nimenyoshewa mkono wala kidole. Kidole hivi tu nikaambiwa wewe Mama Kingala. Na tumekosana sana, tena mara nyingi sana, lakini hivi kidole hivi sijakiona, kwa sababu ya heshima, sio kwa sababu we are perfect. We are not perfect. Hakuna mahusiano ambayo yako perfect, kwa sababu sisi wenyewe si kamili. Lakini inapofika pale unamdhulumu mtoto wa mtu na yeye pia ana wa kwao, basi lazima ujiulize ni vipi hivi kuwa wewe unadhulumu. Ukisikia kuwa ni dhulma imefanyika kwa dadako ama kwa mtoto wako, utasikiaje? Maanake mpaka ufikirie kesho, you have to think about tomorrow, because this can happen to your very own child. This can happen to your very own mtu wa karibu kwako. Kwa hivyo tusidanganyane tukisema ati kuna makosa fulani hufika mpaka lazima watu, eh? Jamani, nasema tena, ngumi zilikuwako za kina Muhammad Ali, Mike Tyson, na hao wengine. Tuziachie wale ambao wamefanya tizi, eh? Hiyo iwe ni spoti, lakini mwili wa binadamu usiwe ni sport. Moyo wangu Tu.